Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
maneno, ya ulimwengu yatapita,
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kama tuko sawa, tuinue tu mkono. Tuko sawa na hiyo masaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu si tumeweza kufanya yetu, sasa ni ya Mungu. Sasa tutaweza kutulia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nacheka peke yangu. Sometimes hata ukiona nikicheka, tidawa ithawabougagirira. Praise the name of the living God. Ninacheka sababu ninajua kuna wakati sikuwa na furaha, wakati sikuwa najuana na huyu Mungu. Praise the name of the living God. Lakini nikicheka nikiona Kale akiimba, nilikuwa najiuliza ndirenda inagire kwoko ti nyũmba-inĩ ya baba wao. Praise the name of the living God. Angĩkorwo ndekũmirinjũka haha rĩ, kuna wakati ninaruka nasikia nimechoka. Praise the name of the living God. Na sababu Friday tuliambiwa in Ephesians 6:15 ya kwamba we redeem the time because we are in the evil days. Tutumie wakati vizuri sababu tuko katika wakati na nyakati za uovu. Wakati unapata nafasi ya kumuimbia Mungu, usiangalie kama watu wataangalia nikifiruka hivi, wataona mahali nilikuwa nimedunga na sindano na uzi ya fulana. Hapana. Praise the name of the living God. Tumikia Mungu hiyo nafasi amekupea, sababu majira na masaa ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia tulikuwa na wengine, tunakuta wengine hawako. Kuna wengine tulisoma nao, wengine hawayuko uhai. Ni nini utapeleka mbele za Bwana? Na hii kitu najiulizaga, naona kuna watu wanasema sasa juu mimi sijafikisha miaka 70 na sijafikisha 80, ni nini yule anasema? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza akarudi kwa wakati wowote. Aidha anaweza kurudi akibariki watu wake. Akikukuta hujakaa kwa njia nzuri atakubariki. Hiyo ndio maana ninasema anaweza akarudi kwa wakati wowote. Unaweza kuwa mgonjwa, akikuja siku ya kuponya watu wake na ukuwe hujakaa kwa njia ambazo Mungu anafurahishwa nazo, utapona. Utakuwa umebebanisha watu, utakuwa umetoka, yani uko na mambo mingi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nitujiulize, Yesu akirudi tutakuwa tumekaa namna gani? Sababu anaweza kurudi kwa njia mingi. Wakati mwingi huwa tunamuomba, akirudi akijibu maombi ya watu wake, wewe utamwambia nini? Kabla niingie kwa hii neno la siku ya leo, sababu leo sitawaweka na hatukutakaa sana, nitajaribu kukimbisha masaa, lakini tuko kwa nyumba ya Baba. Kuna neno moja ndivyo tuingie kwa dhimu ya siku ya leo, nilikuwa nataka tusome katika Matthew 7:24. Matthew 7:24. Tukisoma hili neno, kila mtu ataweza kutafakari ni nini hilo neno limesema. Ndivyo tukiingia kwa neno la Mungu tutaweza kujua Mungu anasema nini. Tuangalie katika Matthew 7:24. Nitasoma kwa Kizungu alafu niweze kuinterpret. Therefore, whosoever heareth this saying of mine and do them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. Na Kikuyu, rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩiguaga ciugo ici ciakwa na agaciathĩkĩra ahana ta mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake na mũthingi wa ihiga. Rĩrĩa mbura yoira na njũĩ ikĩiyũra, rũhuho rũkĩhurutana, nacio ikĩhũra nyũmba ĩyo, no ndĩagũire nĩ ũndũ mũthingi wayo wakĩtwo na ihiga. Praise the name of the living God. Kama tutasikia hili neno la Bwana na tulitimize kama vile linasema, tusikuwe tunachukulia neno la Bwana kikawaida, tusikuwe tunachukulia maandiko ya Mungu kikawaida. Ati leo tunasoma, unapendua makaratasi ya Biblia, ikimalizika unasema na ni kweli nimejua, kama ni Ecclesiastes ninajua ni, yani hivyo.
Na hakuna kitu ndani yako kimeingia cha kukuonyesha njia ya kufanya jinsi Mungu anatenda, jua umepotea. Sababu wakati mvua inakuja mvua kubwa, wakati hii upepo inakuja upepo mkubwa, itabomoa na itakumaliza. Praise the name of the living God. Hatuambiwi nyumba hii ya physical, lakini kile kitakuwa msingi utakaokuwa nao ndani yako hautaweza kukuangusha na kukuelekeza kwa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tujiangalie na tujiulize ya kwamba wakati neno la Mungu linaendelea, huwa ninasikiaga hii neno na ninatenda kulingana na vile neno la Mungu linasema, ama kama maandiko ya Mungu, ama kama sheria za Bwana. Kuna neno moja linasemaga katika Deuteronomy 11:27, wakati Musa alipewa sheria za Mungu. Kwa nini tunajiulizaga kila saa, ni kwa nini mimi sibarikiwi na niliokoka? Ni kwa nini ninaona wengine wakibarikiwa na mimi sibarikiwi? Tunakaa tunajiuliza, ni kwa nini nimekuwa kwa maombi kwa wakati mwingi na sijawahi rudishiwa maombi yangu, sijawahi pewa suluhisho. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kila mara huwa tunajiuliza maswali, unaenda unafunga, unakaakaa, unatulia, unasikia si kama hapa, hapa hakuna neema yangu. Unaendaenda unasikia hapa hakuna neema yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaona nimeenda hapa, nimeenda hapa na nione hakuna neema, nisione ni neema, nijiulize mimi mwenyewe ni nini nimefanya ile inazuia. Kwa sababu wakati Mungu anapeana sheria zake, anasema wale watakazozifuata katika Deuteronomy 11 verse 27, wale watakazozifuata hizi sheria wataweza kubarikiwa. Wacha niisome Deuteronomy 11:27. A blessing if you obey the commandment of the Lord your God, which I command you this day. Mũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa mwathĩkĩra maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ndamwatha ũmũthĩ, marĩa Ngai aheire Musa akĩmwĩra mathĩkĩra maathani maya, ona ndũrĩtindaga ũgĩthiĩ kũrora atĩ nũ ũngĩkorwo anjohete, nũ ũngĩkorwo amenilaani, ni nani anaweza kuwa ameniroga, ni nini. Hapana. Ukifuata sheria za Bwana, ukifuata sheria za Mungu na utilie maanani zile covenant unaweka na Mungu, alafu uweke sheria zikawe kwa moyo wako, ziwe zinakutawala zenyewe. Ukienda kupotoka unakumbuka na kuna sheria ya Mungu imesema nisifanye hivi. Mungu atakuwa akikubariki. Automatically the blessing of God will come upon your life. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni tuweze kujiuliza siku ya leo, sababu nimekuwa muombezi, nimekuwa nikifanya kazi ya Mungu, nimekuwa mtu wa kuenda kanisa. Kama mimi nilikuwa nimeenda kanisa mingi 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 mingi. Praise the name of the living God. Nilikuwa najiuliza nikikaakaa naona ai, sijaona vile nilikuwa nataka. Ninakaakaa ninaanza kuangalia ni gani ingine ninasikia iko na neema, ninatoka ninaenda ninanyemelea kwa ile. Praise the name of the living God. Ingine hata huwa tunakataa kazi ya Bwana, tunakataa kutuliza, sababu kuna neno linasema katika Deuteronomy 2 hiyo 28, Deuteronomy 2:28 inasema tutakuwa tukikimbia hata kama hatujakimbizwa, tukikosa kumsikiza Mungu. Tuliuraona tutari ateng'erie. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakimbia na sikuwa na mwenye ananikimbiza, lakini ninakaakaa ninasikia hapana, hawa wananipea kazi na mimi nataka nikuwe mwanabiashara, ninakuja nina praise, ninaimba na watu wengine, alafu nina hivyo, alafu ninatoka. Lakini rĩrĩa tukaremera Ngai, nĩrĩo tũrĩonaga irathimo cia Ngai itiroka. Tũrĩtindaga twetereire harĩa tũkwĩrwo ũrarogirwo nĩ ng'ania. Praise the name of the living God. Kuna kitu moja iliniumiza moyo wakati tulikuwa tunaongea na mama mmoja, rafiki yangu wa kitambo, akanipigia simu nikashindwa huyu na yeye ametoka wapi, lakini nikasema wacha nimsikize. Wakati alinipea maneno nikamwambia sasa ndio umeanza safari. Sababu aliniambia kuna manabii wakaniambia nitoe hii, nitoe 5,000 sababu ya hii ikipigwa, sijui kama ni ile tulikuwa tunafanya ya tunaitaga aje fractional. Unapiga that fractional nini hesabu utatoa hii. Nikamwambia ni safari umeanza. Tulikuwa huko tukapita na tukaenda. Kwa nini tusitulie kwa sheria za Bwana na mambo yetu yote yatakuwa mema na yatakuwa mazuri? Praise the name of the living God. Siku ya leo kuna kitu nilikuwa nataka tukaweze kupata kama ufunuo katika maisha yetu.
Tuweze tu kupata na kujiuliza, ni nini inafanya maisha yangu? Ni nini imenifanya nikae hivi, nimekaa maishani mwangu nimefinyika? Ninajaribu kuomba, ninaenda kuomba kwa mlima, ninaenda kuomba hapa, ninashikishwa maombi na marafiki zangu, ninafika ninatumana maombi kwa wazazi na ninaona hakuna kitu kinaendelea. Theme ya siku ya leo, which are the signs that show you that what you are going through is because of your transgression? Ni dalili gani zinaweza zikakuonyesha yale unapitia si kurogwa, sio laana, sio nini, ni sababu ya uovu na dhambi ulizotenda na ukatili wako. Ni dalili gani zinaweza kukuonyesha? Sababu kuna wakati mwingi tunaona ni kama tulirogwa, ni kama familia yetu ililaaniwa na mtu fulani, ni kama wakati nilipea fulani nguo yangu ndio mambo yangu ilianza kuharibika. Na kuna zile signs unaweza ukaziangalia tu uweze kujua ya kwamba hii si kurogwa, si laana niliachiliwa, hii sio vile. Unajua kuna wengine hata wanapelekwa na ile tumesikia wimbo ukisema ati withime wega umenye kana ũguo roho agũtaraga nĩguo wĩkaga, tondũ andũ angĩ nĩ marathira nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria, tukaga kũreke roho wa Ngai atũtongorie, kana tugakora nĩ twagĩo nĩ roho ũngĩ wa matũhũhũ. Praise the name of the living God. Sababu kuna swali mimi huwa ninajiuliza, ile roho ilikuwa inashuka kwa Saulo, na maandiko ya Mungu inasema naguo roho mũũru nĩwaumaga igũrũ ũgoka gwĩ Saulo. Haiwezekani kutoka roho mbaya sababu ya matendo yako na labda mimi matendo yangu nijifanye ninamjua Mungu, roho mbaya tu ishuke nianze kuwa na matuhuhu. Mtakuwa mkiniangalia, mnajua, mnaangalia, mnaona huyu kuna mahali amepotea. Lakini mimi nikiulizwa ninasema niko sawa. Ndĩciragia ndĩkuo na ndirĩ kuo. Praise the name of the living God. Inyuĩ mũkĩnyona muonage no ũyũ ndarĩ kuo, lakini mimi kwangu najiona niko. Ile roho tu ilikuwa inatoka inaingia Saulo, na tunaambiwa ati kulikuwa kuna ulizo. Tena wakati ikafika wakati wa Ahabu, mkutano ikakuwa huko juu mbinguni. Wakati Mikal alikuwa anaambia Ahabu, akamwambia na huko juu mbinguni kulikuwa na mkutano, na kukaulizwa ni nani ataenda achanganye Ahabu ndivyo aende akauliwe huko kwa vita. Naye roho muovu alikuwa anapita pita tu akasema ni mimi nitaenda, nitaingia kwa manabii wake niwadanganye, wamuambie akienda huko atapigana vita na atashinda vita. Hebu imagine, most of the people speak and look at the scenarios yenye inasemwa na wengine wanasema ati majority wins ama we follow the majority. So kwa sababu wale manabii walikuwa 450 na yule mmoja tu Mikal wa Imla ndiye alikuwa na unabii wa ukweli. Kwa hivyo tungefollow the majority, tungeenda tukauliwe huko. Sababu wakati Ahab alifollow the majority, alienda akakufia huko. Praise the name of the living God. Tuangalie kuna roho mbaya inaweza ikaingia. Kwa hivyo tusiseme kila roho ni roho wa Mungu. Kuna roho mbaya hata inaweza ikakuingia ikutawale. Ikwambie sasa juu nimeona hapa husaidiki, toka uende na hapo na hapo unapelekwa tu, unapelekwa, unapelekwa, na kumbe unaelekezwa kufa. Kwa nini tusiulizage Mungu the confirmation? Give me the confirmation. I need a confirmation. Tumesikia wale watu wote Mungu alitumania malaika, walikuwa wanamwambia Mungu, nataka tu unipe confirmation. We tell God to give us the confirmation. Transgressions is the rebellious ama rebellion against the authority of God. Ni kama ukatili, kukataana na ukuu wa Bwana na sheria za ukuu wa Bwana. Ni violation of the commandment or violation of the covenant that we made with God. Ni kukeuka zile sheria za Mungu. Unakuta unakeuka yale tuseme covenant ni agano yenye uliweka na Mungu. Ukamwambia Mungu, ukinifanyia hii nitakuwa na kutumikia. Ukinitolea huu ugonjwa mimi nitakuwa na kufanyia hivi. Ukisaidia mtoto wangu apite ama apate mtu wa kumsomesha kwa sababu nimekosa karo ya shule, nitakuwa naenda kazini mwako, ninafika mapema, nitakuwa napikia watoto uji. Praise the name of the living God. Those are the transgression.
Ambayo Mungu akikuangalia anasema wewe sasa hata nilikusaidia wakati ule mwingine. Na ndiposa tukaambiwa tutubu asubuhi, wakati tuliambiwa tuombe ombi la toba. Kwa sababu nikiuliza mara mingi, nikiombea Mungu, nikiombea mtu, huwa ninauliza Mungu, kwa nini haya? Ni kwa nini ninaombea hawa watu na nimeona wamekaa hawajafanikiwa? Mungu anakuambia waambie kwanza watubu, sababu wengine walienda wakaeka agano mahali na hizo agano wanazikanyangia. Mungu hufuata agano. Kama Hana angeambia Mungu nikipata mtoto nitakuletea, alafu akose kupelekea Mungu, hiyo agano Mungu alikuwa mnaiwatch tu, na ndiposa akajua nikimaliza haya ninampeleka, hata sitamnyoa nywele, wacha nimpeleke tu. Ni yapi uliahidi Mungu na unakuta wakati mwingi hautendi na haufanyi vile Mungu anataka. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni tujiite mkutano, tujiulize, ni mimi niko na shida ama ni kurogwa nimerogwa? Hiyo ndio swali mimi ningeuliza siku ya leo. Wakati tutasoma hizi tutajiita mkutano, tujiulize, ni mimi niko na shida? Ni laana niko nayo? Ni mimi nimekosea Mungu ama niko na shida ama ni laana ama ni kurogwa? Praise the name of the living God. Na tukitoka kwa ule mlango tutakuwa tumejua ni nini ili happen kwa maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ukivunja sheria moja katika James 2:13. James ni Jakobu 2:13. Ukivunja sheria moja, kwa sababu kuna wengine wanasema niĩ rĩ tondu nditharagia rĩ, sababu unaweza kuta mtu ako kwa tamaa za mali za watu, ama ako kwa tamaa za mambo zingine, ama ni yule mtu hapei wazazi wake heshima. Yaani kwa hizi sheria tumepewa, unakuta mwingine anasema so, kwa sababu tunaona kuna sheria labda ukiangalia unaona yule amefanya hii ndiye amefanya kubwa, lakini James imetuambia ukikosea moja ya hizi umekosea zote. Kwa hivyo tutigacoke gutuĩka andũ a kũrutaga kahuti kanini karĩa ke ritho rĩa mũndũ, where else ritho rĩaku nĩ gĩthukĩ kĩ ritho, atĩ ũkaruta kahuti kanini ũkauga ũrĩa na nĩguo ekire ona rĩ, ũrĩa na nĩguo aiyire rĩ, ũrĩa na nĩguo etamaa rĩ, na hĩndĩ ĩyo tondũ ũrarutana ona ndũramuona wega nĩ gũcũthĩrĩria ũracũthĩrĩria, tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ rĩrĩa ũgakinya handũ ũkinye atĩ nĩ ũkona ihuti rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũgakorwo na gĩthukĩ kĩnene mũno kĩ ritho rĩaku. Na rĩrĩa ũgakinya handũ ũhĩtie, reke tũrore James ĩyo, James 2, Yakobu 2:13 inasema ya kwamba, nitaisoma kwa Kizungu alafu nisome kwa Kikuyu. For he shall have judgment without mercy that have shown no more, and mercy rejoice against judgment. Tondu Ngai ndakaigua tha agĩcirithia mũndũ ũrĩa ũtaiguagĩra andũ arĩa angĩ tha, no tha nĩcihotaga ituĩro. Wacha tuangalie katika hiyo James, kuna mahali iko juu kidogo. James 2, sijui kama ni 9 yenye inasema, ni James 2:10 inasema ya kwamba mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa maathani mothe moigaga no akoina rĩmwe tu, ũcio nĩ atuĩrĩirwo cira wa kuna mawatho mothe. Kwa hivyo tunaangaliaga tunasema, mimi sifanyagi hivi, nyinanga niona niwe wikaga ona. Na wakati huo unasema unampointia kidole, unamnyoshea kidole, where else jicho lako liko na gogo, unaona tu kijani. Praise the name of the living God. So there is those things unaweza ukaangalia zikuwezeshe kujua ya kwamba wewe si kurogwa umerogwa, ni madhambi zako zinafanya ukaweze kupatana na uovu unayopatana nayo. Ya kwanza ingine inakujaga katika familia ni ukiona there is those immediate death katika familia. Kuna wakati unaona kuna vifo, kuna vifo, kuna vifo. Example mzuri yenye tunaweza angalia ni akina Anania na Safira. Ukiona kuna vifo zinakujaga, unaona tumezika, tulizika, tukazika kila mwaka hivyo hivyo hivyo. Hiyo inaonyeshana there is a transgression in your family. Na kuna ile ingine ya Nadab and Abihu. Those were the sons of Aaron.
Wakati waliambiwa watoe sacrifice, wakatoa sacrifice vile haikuwa inafaa. Those are the son of Aaron. Praise the name of the living God. Waliweza kutoa dhabihu vile haikuwa inafaa kwa Mungu. Ingine, sababu nataka kukimbia, nitawapea tu the scriptures, laws of status or powers. Tukitaka kuangalia, unakuta kuna wakati tuseme tuangalie jamii fulani, tuingie tu kwa jamii fulani, sababu kila mtu kuna mahali alizaliwa. Kuna mahali mlikuwa mnaona watu fulani wametajika katika area ya kwenu, lakini wakati walianza kukeuka sheria za Mungu, na sheria za Mungu ni nyingi sana, sababu kuna hata wakati neno la Mungu linatuambia mtu wa kukopa bila kulipa, mtu wa kufinyilia wale wengine, mtu wa kuajiri watu na hauwalipi mshahara. Katika Ezekiel, ukiajiri watu na hauwalipi mshahara, unawakaishia mshahara yao na ingine unawanyang'anya. Mungu anafanya status yako inashuka. Unakuta yale mamlaka ulikuwa nayo, ama vile katika familia ama jamii yenu uria mwaikaraga, ugakora kwanyu ni mwacokire thĩ, ugakora kũrĩ andũ muoya itũra, mũciĩ wao nĩ waikarĩte wega, ona nĩo mweriragĩria kũhana tao. Lakini kwa sababu ilifika wakati tunaonyeshwa Saul aliweza kukosa kumwombea Mungu. Tukisoma katika 1 Samuel 31 1 to 8. Sijui kama nitasoma, nisome haraka na niweze tu kusoma kwa Kikuyu sababu nimeitaja tu. 1 Samuel 31. 1 Samuel 31 1 to 8. Wacha niisome tu. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkĩhũrana na Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩa Gilboa, nao andũ aingĩ mũno a Isiraeli makĩũragwo kuo. Andũ acio aingĩ makĩũra o hamwe na Saũlũ na ariũ ake. Nao Afilisti makĩmateng'eria na makĩũraga ariũ a Saũlũ, Jonathani, Abinadabu na Malikishua. Nayo mbaara ĩgĩkĩũmĩra Saũlũ mũno, nake akĩrathwo na mĩguĩ nĩ thũ ciake, agĩtihio mũno. Saũlũ agĩkĩra mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo ciake cia mbaara atĩrĩ, comora rũhiũ rwaku rwa njora ũnjũrage, nĩgetha andũ aya matatĩĩte Ngai matigoke mangucanĩrie manjũrage. No rĩrĩ, mwanake ũcio akĩigua guoya mũno gwĩka ũguo. Koguo Saũlũ akĩoya rũhiũ rwake rwa njora akĩyũraga. Mwanake ũcio wamũkuagĩra indo ciake cia mbaara ona atĩ Saũlũ nĩakua, onake akĩgũithĩria rũhiũ rwake rwa njora agĩkua hamwe na Saũlũ. Ũguo nĩguo Saũlũ ariũ ake atatũ ariũ ake atatũ, mũmũkuĩri indo ciake cia mbaara na thigari ciake ciothe makuire mũthenya ũcio. Rĩrĩa Aisiraeli arĩa maarĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩtuamba kĩa Jezireeli ona arĩa maarĩ mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jorodani maiguire atĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli nĩyora na atĩ Saũlũ na ariũ ake nĩmakua, magĩtiganĩria matũũra mao makĩũra, nao Afilisti magĩthiĩ magĩikara matũũra-inĩ macio. Mũthenya ũcio warũmĩrĩire, Afilisti magĩthiĩ kũngania indo iria ciatigĩtwo nĩ andũ arĩa moragĩtwo, nao makĩona ciimba cia Saũlũ na ariũ ake. Tumeambiwa when we do, wakati we shall do sins, wakati tutafanya dhambi, wakati tutakuwa na mambo maovu mbele za Bwana, tutalose ile, hata unaona amelose uongozi, the status or the power. Ameweza kulose, imemponyoka, amekufa mpaka na watoto wake. Ndiposa tunakutaka familia fulani, and I'm sorry to say so, unakuta familia fulani wameenda, si kuenda kusafari, najua mmeelewa. Mnashindwa kwa nini hii familia walienda hivyo. Walikuwa pamoja wakaenda wakiwa gari moja, walikuwa watu kadhaa hivyo. Kwa sababu kuna kitu moja Mungu huwa anaheshimu, kutimiza agano lake. Saulu kuna mambo alikuwa ametenda.
Sababu kuna wakati wana wa Israeli walikuwa na agano na Mungu, wakasema hatutaua Wagibeoni. Lakini ikafika akaona hawa nitawaua. Tena neno la Mungu linasema kiburi cha Saulo tena kikamkasirisha Mungu. Sababu alianza na Mungu lakini alimalizia na mwili. Alimalizia, nitasema aje, na kiburi chake, mwili wake wa ngoro. Alianza na Mungu sababu ni Mungu alinenea Samueli amwagilie Saulo mafuta. Ikafika wakati hata Saulo alikuwa anaenda kutabiri na manabii. Ikafika wakati hata akaweza kuordainiwa kuwa mfalme. Na ikafika wakati akaanza na Mungu, lakini ikafika wakati akajiona na kiburi chake, akaanza kujiongoza. Ni watu wangapi walianza na Mungu, lakini ikafika mahali wakaanza kujiongoza? Wakianza na Mungu walikuwa wanyenyekevu sana. Ni mimi mmoja. Nilikuwa nikianza na Mungu nilikuwa naomba masaa mawili. Nilikuwa mtu wa kunyenyekea, kuongelesha watu vizuri. Nilikuwa mtu wa kutii na kusikia sauti ya Bwana. Lakini nifike mahali nikijiangalia nimeinuka, nianze kuongozwa na kiburi na mawazo ya mwili wangu. Praise the name of the living God. Hiyo ndio inafanya watu wanaweza kulose the status za kwao. Watu wanaanza vile walikuwa wanajulikana, tunajua familia ya fulani ni watu wamebarikiwa, ni watu wako hivyo, wanaanza ku lose their status. Praise the name of the living God. Nayo ya tatu ni personal suffering. Unakuta wewe unaanza kusuffer. Unajiuliza, kwa nini kwetu ni mimi ninapataga haya? Kwa nini kwetu ni mimi napitiaga haya? Sababu ya kwamba you have those transgressions. Praise the name of the living God. Umeweza kuwa mwenye dhambi mbele za macho ya Bwana. Unafanya dhambi, umefanya kosa, umevunja sheria, umevunja agano uliokula na Mungu. Ukamwambia Mungu, nitakuwa nikikufanyia hivi, ukinipea hiki, hata kwa kanisa nitakuwa nikifika mapema, kwa sababu si kwa kanisa, ni maombi. Unaambia Mungu, nitakuwa nikikushukuru, nitakuwa nikienda ninafanya hii na hii. Praise the name of the living God. Yale uliambia Mungu umeweza kutimiza. Ndio maana unakuta you are suffering personally. Unajiuliza, kwetu ama ni ile maneno mama alinena, ama ni ile jina nimetajwa? Sababu wewe mwenyewe, example mzuri ni ile ya Samsoni. When he lose the strength. Praise the name of the living God. Tuliona kuna wakati mmoja niliwasomea kuhusu Samson, kwa sababu wengi tunajua kuhusu Samson na Delila, lakini kuna wakati ule alikuwa amenyang'anywa, yule mke alikuwa anataka kuoa. Ikafika wakati kwa sababu ya zile hasira, na ndio maana neno la Mungu linasema tusikuwe wa kuharakisha kushikwa na hasira, tusikuwe watu wa kuweka mahasira kwa mioyo yetu. Kwa hivyo Samsoni vile alienda na akakuta wale wameweza kutegua zile riddles zenye alikuwa amewapea. Ndai akimenya riu nĩngũmethera nguo iria ndamerire. Alienda akaua watu, na tukaona wakati tena alishikwa na zile hasira tena akaenda akashikanisha zile sijui tunaziita aje, sijui ni bweha, zikashikanishwa zikachoma ngano ya Wafilisti, na ikafika hapo ndio vita ikaanza. Praise the name of the living God. Tunakuja tena tunaona tena huyu Samsoni tu anaambiwa, wewe wachana na wasichana wa hii nini, hatushikanagi na wao. Praise the name of the living God. Na yeye akaona, mimi kwa sababu mimi ni huyu Samsoni mwenye nimekuja na nguvu, hawatanifanyia kitu. So wakati alikosea, ndiposa akaanza nguvu zake zikaisha, sababu alikubali tu kuingishwa katika mtego, akategwa, akaingia kwa mtego na nguvu zake zikamuishia. Tunaona yule Gehazi tena. Ni nini hii inafanya Gehazi anashikwa na leprosy? Ni sababu tu ya kujiongoza. Sababu Elisha alienda na akamwambia Naamani na zile vitu na zawadi alikuwa amekujia nazo Elisha, akamwambia rudi nazo. Naye Gehazi akaona hizi pesa ziende, haya mavazi yaende, akamfuata.
Fuata kwa maisha yetu ndio yamefanya tunaumia hivi, tumeumia. Praise the name of the living God. Kwingine tukakosa kukubali na kugojea Mungu atupiganie. Kwingine tukakosa kugojea mwelekeo wa Bwana. Ndio maana tunajipata tunapitia uchungu, na tukipitia uchungu ingine inakuwa ni personal suffering. Wewe mwenyewe unaumia peke yako. Unajiuliza kwa nini kwetu? Kwa nini familia ama familia yenu, watoto wa baba yako? Unasemaga family citu acio angĩ nĩ ara, yani unapeanaga tu hadithi twa familia za kwenu, mbarĩ citũ nĩ arathime, no ciana ici ciakwa ndiũĩ no wacirumire. Because of the transgression. Mungu akanionyesha ya kwamba tunapitia sababu ya dhambi, sababu ya vile tumevunja sheria zake, zile tumevunja covenant zile tuliweka na Mungu. Praise the name of the living God. Wacha tuguze tu kidogo katika 2 King 5:27. 2 King 5:27. Nitaguza tu na sasa huko kwingine mnasoma huko juu ndivyo muelewe vile kulienda. Ni Gehazi alikimbisha Naaman akamwambia hapana, nimeambiwa na Elisha. Ukisoma 2 King hiyo 5 utateremka nayo ndivyo ikufikisha 27 ujue ni kwa nini nimemalizia na hiyo. Sababu Elisha wakati Naaman alienda akaoga na akakua na akapona, hakukubali kupokea zile zawadi. Lakini tunataka tu tuone Gehazi alifanya nini, sababu nataka niende brief brief, niguze kidogo kidogo. Tondu ucio nitaguza, wacha nipande tu kidogo. 26 5:26 irauga atiriri, nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, githĩ roho wakwa nduma hamwe nawe rĩrĩa mũndũ ũcio oimire ngari-inĩ yake ya mbarathi agũtũnga? Aga sababu Gehazi ni kudanganya, alidanganya Elisha akamuuliza ulikuwa wapi, na kumbe alikuwa amefikia zile vitu zilikuwa zimeenda na Naaman. Sasa naye Elisha akamwambia, roho wakwa uma hamwe nawe rĩrĩa mũndũ ũcio oimire ngari-inĩ yake ya mbarathi agũtũnga. Anga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca, nguo, mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ, ng'ondu, ndegwa na ndungata. Tondũ ũcio rĩu mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi wa Naamani nĩwe ũgũcokerera, na ũgũtũũra naguo hamwe na njiarwa ciaku hĩndĩ ciothe. Nake agĩkiuma hau harĩ Elisha, mwĩrĩ wake ũiyũrĩte mũrimũ ũcio mũũru wa ngothi ũkerũha o ta ira. Praise the name of the living God. Kuna mambo tulifuata, mengine tulikuwa tumekatazwa na wazazi wetu, tukaambiwa usipitie hii njia, sababu hii njia itakuelekeza mahali fulani. Tukisoma tu Second Kings, sasa tuanzane nayo kutoka 5 ndivyo tujue kulienda aje. Ukaambiwa na mzazi wako usifanye hivi. Ikafika mahali labda kuna yule alikuwa na authority juu yako, labda ni mwalimu, labda ni mtumishi wa Mungu, yule tu alikuwa na authority, akakwambia wachana na haya na haya, tondu turerwo transgression ni uremi. In another way ni uremi. Uremi witũ nĩguo ũtũmĩte tũgakorwo tũkĩgerera maya. Rĩngĩ tũgakorwo tũhoire, tũkahoya, tũkahinga, tũkanyamarĩka, no tũrona nĩ kũrogwo, tukona nĩ gũtũmĩrwo maroho, tukona nĩ gũtunywo, tondũ erwo we na ciana ciake. Tokorwo marĩa tũgereire ta bamĩrĩ ya ng'ania, atĩ twĩroraga tũkeĩta tukauga atĩrĩrĩ, ithuĩ bamĩrĩ ya ng'ania ndiũĩ no watũrogire. Labda ni mzazi wako alikimbisha tu, akakimbisha Naamani, akaenda akachukua kipande cha shamba ambacho mahali wazazi wake walikuwa wamesema kifike hapa, akaongeza hatua mbili. Ndio maana hawa watoto wetu ama watoto wenu wamekufa. Labda ni mzazi tu alikuwa amesema, na vitu zangu nikipumzika zisikaweze kupiganiwa. Naye baba yako akaenda akang'ang'ania. Ndio maana tunaona haya maneno. Gehazi tu anaona tu Elisha anasema hatutachukua hizo. Sasa anamuuliza, Mungu ametuita. Huyu niguo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuoya mahaki. Akamuuria atĩrĩrĩ, oh my Jesus, na alikorwo twahota kuelewa ni nini ninasema. Akimuuria rĩrĩ nĩrĩo ihinda, anga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca, sababu alikimbilia hizo pesa. Praise the name of the living God. Watu wengi tunapotea. Akamuuliza, hii ndio wakati wa kupokea pesa?
Wacha tu niweze kuingia. Anga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca, nguo, mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na mĩthabibũ, ng'ondu, ndegwa na ndungata. Unakuta kũrĩ andũ mahiũranagia, ũgakora mũndũ arandĩkĩte mũndũ wa wĩra. Mimi niende niambie mtu, he, mũirĩtu ũcio wakwa nĩ arutaga wĩra wega, kana mwanake ũcio wakwa nĩ arutaga wĩra wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra nginya ndungata, ũkamenya na niĩ ngũthiĩ ndĩmũhe the wrong information ya the boss wake, nĩgetha ndĩmwĩre ona nĩ ngũmuongerera ngiri, ona ũcio nĩ atũraga amũhinyĩrĩirie mũno, tondũ ona anjĩrire we akuonaga ta kĩrimũ, nĩkĩo akũrĩhaga 5,000, ũkangũrĩhage 6,000 tondũ ona hivyo. Hiyo ndio iliendelea. Kuna mahali ulifanya kosa na ukasahau na ukakuja kwa Mungu ukamwambia ni wewe tu wa kuabudiwa, hakuna mwingine, lakini huko uliacha mioyo ikiumia. Praise the name of the living God. Ndio maana tunakuta tunapitia haya. Nitaguza kidogo hii ya Samson, Judges 16:19. Judges ni atirĩrĩri bũrũri 16:19. Naenda direct to the point, ndivyo nisiwapo nikisoma, lakini wacha tu niende to the point, mnasoma huko kwingine ndivyo muelewe ni nini ninasema. Judges 16:19. Delila nĩahenereirie Samsoni akomere ciero ciake, agĩcoka agĩta mũndũ mũrũme akĩenja Samsoni ciohe iria mũgwanja cia njuĩrĩ. Thutha ũcio Delila akĩambĩrĩria kũmũthĩnia nĩ gũkorwo nĩorĩtwo nĩ hinya. Praise the name of the living God. Delila agĩcoka akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, Samsoni, Afilisti nĩ maroka. Nake Samsoni akĩgurumũka kuma toro, agĩciragia atĩrĩ, ngwĩribariba ndĩohore o ta mahinda marĩa mangĩ, no ndamenyaga atĩ Mwathani nĩamũtiganĩirie. Twatigirwo nĩ Ngai nĩ tondũ tulimzoea tu, tulijua tu nikikuja kwa madhabahu ni kuomba tu, ni kuchapa maombi dakika 5 na ninaenda. Wengine hata ni wazazi wetu walikuwa wanatuombea, lakini wazazi waliondoka. Tumekuwa tumeishi kwa neema ya maombi ya wazazi wetu. Wazazi waliondoka, tukazoea vile tulikuwa tunaishi, tukaona ni vile tu tutaishi. Waliondoka. Praise the name of the living God. Ile nguvu ilituondoka, na ndiposa wakati alikuwa ameamuka akaona ya kwamba nitaamuka tu na hawa Wafilisti nitawafanyia vile nilikuwa nawafanyia. Lakini wakati aliamuka akakuta Mungu hata amemwacha. Twatigirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũremi witũ. Tutũraga tuthiaga tugekora nĩ twaingĩra nginya tũnyũmba. Ũrathiĩte wĩrĩtwo nĩ kanitha, unakuta umeingia kwa wale watu, unakuta nĩ kanyũmba ndaingĩra, ngwĩcirĩtie nĩ kanitha. Oh my God, oh my Jesus, oh my Father, tuonee huruma Yesu, tuonee huruma, sababu tunapotea tukifikiria tuko kwa njia. Oh my Father, Ngai witũ tuonere tha, tuonere tha ciaku. Most of people, they get the punishment and separation from God. Nikio turakora Adam and Eve waliachwa tu. Mungu akafika mahali alikuwa amewapea uhuru wa kutawala sababu ya transgression, sababu maundu maria turakanio nomo turenda gwika. Bwana Yesu asifiwe. Turakora riu turahuthira, riu tutirahuthira parable ya Jesu, turahuthira parable itu ya Ugikuyu. Reke ndikie ndia kamuti, reke nyambe nginye kigongona kiu ndina kuguru kumwe kwinja. Praise the name of the living God. Kama ni kwa Mungu, kanyanga na miguu miwili. Sema nitafanya yale Mungu anataka, ndivyo na yeye atende vile alikuwa amekusudia kutenda katika maisha yangu. Ndivyo maana tunaomba, unakuta wengine waliinama mioyo sababu waliona ni kama Mungu hawasikii. Kuna neno tu mtaenda kuangalia hapo, wacha tu ama niisome tu. Ni hiyo ya 20. Hiyo tu 16:20, mtateremka sasa huko kwingine. Ninataka kuguzaguza tu, kama kuna mtu ataandika anakili mahali ataenda kuangalia huko kwingine, kwa sababu nataka kuwaonyesha the dalili tu zenye zinaweza zikakuonyesha ya kwamba umefanya ni dhambi zako, ni uremi waku ũratũma ũhũrwo, ti kũrogwo. Wakati nilikuwa naomba, Mungu aliniambia mimi niko na nguvu kushinda hao wachawi hawa wameishi kusema ati wanarogwa.
Mimi ndiye niko na nguvu zaidi, ati ndahotire kũmba shaitani na ngĩmũharũrũkia irima rĩu iriku na ngĩmuoha ngorwo mũrogi ũcio ũtũrĩte amũrogete ndirĩ na hinya. Si tumeambiwa katika Isaia 50 anasema ya kwamba anaweza akakausha mahali kuna mito. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tu tuangalie na tuanze tu hiyo Isaia 50 verse 1 to 2 ilikuwa inasema nini? Ndiposa tushinde hapo, shetani anajua. Na ndiposa tunapeangwa tu parable, tunaambiwa kuna mtu alikuwa na nyumba kubwa, lakini wakaambiwa na shetani, alikuwa anataka shetani atoke, akamwambia nipe tu kamsumari tu, kwa hiyo nyumba nitakuachia yote, lakini nipe kamsumari. Ile kamsumari alikuwa anakuja ana hang jacket yake. Kwa hiyo jacket anaweka manyama zinanuka, zinanukisha nyumba mzima. Kuna kadhambi unafanya kananukisha maisha yako. Oh Jesus, my God. Kadhambi tu kamoja, Adam na Eve wakaenda wakachuna tu tunda, kamesababisha uzao mpaka sisi ni lazima tutoe jasho. Kuna kadhambi tu utafanya, kuna kadhambi wazazi wetu labda walifanya, ama wewe utafanya, uzao wako wote unapitia uchungu. Praise the name of the living God. Na wewe mwenyewe unapata unapitia uchungu. Ukienda kutafuta msaada kwa mtu, unaona ni kama huyu mchungaji hanielewi, wacha niende kwa huyu nimpe hadithi zangu zote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Unaenda kwa mwingine, lakini kuna kale kamsumari tu ulikubalisha shetani akaweka kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome katika Genesis 3:23. Genesis kiambĩrĩria 3:23 verse 24. Nitaisoma tu kwa haraka. Nitasoma tu kwa Kikuyu. Koguo Mwathani Ngai akĩmaingata kuma mũgũnda wa Edeni, agĩtũma makarĩmage tĩri ũrĩa mombĩtwo naguo a Adamu na Eve nĩ kwĩhia. Nakuo mwena wa irathĩro wa mũgũnda ũcio akĩiga ciũmbe i muoyo ciĩtagwo akerubi, ona rũhiũ rwarĩrĩmbũkaga mwaki rwagarũrũkaga mĩena yothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikarage ĩnangĩre ndĩkanagerwo. Praise the name of the living God. Ndivyo tunapata tuna strain, sababu aliona hawa siwezi nikawaamini. Ninawaamini tu anifanyie kazi, lakini ninakuta mtu ameenda shughuli zingine. Nilikuwa nimemwamini anigojee tu ninakuja, sababu Mungu alikuwa ameenda tu kidogo, kurudi akakuta mambo imefanyika masarakasi. Hivyo ndivyo Mungu anaenda tu, anakuacha tu, anakuambia tumika katika haya madhabahu, ninakuja kukubariki. Wakati ameenda tu shughuli zake, akirudi anakuta yule alikuwa amemwambia tulia hapa ukuwe ukiombea hawa watu, tulia ukuwe ukifanya hii kwa hii madhabahu, tulia ukuwe ukifanya hii, ninakuja kukubariki. Akikuja anakuta umefanya kazi yako. Kuna kitu moja tulikuwa tunafanya, kama hujalea mtoto hujajipata katika hiyo, mimi nilijikuta. Unaenda tu unaacha mtoto vizuri, umemketisha kwa kiti, lakini wakati umeenda kufua manguo hivi ukirudi unakuta amechanganya sukari. Wachira ni ugukora ndeto ĩyo gwaku, unakuta sukari imechanganywa na mafuta, mtoto amejipaka mafuta yote. Bwana Yesu asifiwe. Kaunga kamemwagwa, kamechanganywa, unakuta tumayai tumegongagongwa. Hivyo ndivyo Mungu anakujaga. Anaangalia anasema, nilikuwa nimepanga nitapikia wageni wangu wakikuja ungangano. Unakuta mtoto ameimwaga ameikanyanga na anakuuliza mam ni nini? Na we Ngai hĩndĩ ĩrĩa aroka ũkamũria Mwathani njĩhĩtie naki, na hĩndĩ ĩyo ũkinyangĩte mũtu. Praise the name of the living God. Ndio maana tunakuta tunapitia. Naye shetani sababu ni mjanja na ako na watu wake wako kwa kazi. Katika Ezekiel 34 mkienda kusoma, hao ndio wale manabii wako kwa kazi. Wengine wanaitwa si manabii, ni kiugo kĩa Ngai kĩrameta aragũri. Me wĩra. Magakwĩra ihi, sijui nĩkĩ, sijui nĩkĩ, na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ marona nĩ mũtu wĩitangire, nĩkĩo ũrakunywo, nĩkĩo ũrahũrwo, nĩkĩo ũragerera. No matingĩkwĩra nĩ ũndũ wĩitire mũtu ũcio kana nĩ ũndũ ũtukanirie cukari ũcio. Wanakwambia ni kwa sababu wanatumia the blame game. Unaishi kublame. Praise the name of the living God. There is another thing inaweza ikakuonyesha ya kwamba ni transgression, ni uremi wa kwanyu, generation impact. Kitu inajifuata katika familia.
Unakuta mmekaa mahali pamoja kama familia, mutithiaga na mbere, mutigũraga mũgũnda, kana mwagũra mũgũnda ona mũtirĩmaga gũgatherema, kuma tũbebe tũthuna, yani mnakaa mahali pamoja. Na hii sasa ninawapea na mifano, ni vizuri tuangalie wale wana wa Israeli. Wakati walikuwa wamekosa kumtii Mungu na kumheshimu Mungu, walijikuta for 40 years wanazunguka mahali pamoja. Ndio maana tunajikuta kama familia tunazunguka mahali pamoja tu. Ninakumbuka kuna mahali nilikuwa nimeona nyumba mahali, nyumba ya mawe ilijengwa nikiwa katoto kadogo nikienda shule, ilijengwa ikasimamia mahali. Na kusema ukweli, sababu Mungu anajua hiyo nimesema, hiyo nyumba, mwenye hiyo nyumba, mwenye hiyo boma, hiyo nyumba ilimalizika nikiwa hapa Gilgil, nikiwa mkubwa, ngetagwo nyina Mbũgua. Unazungushwa mahali pamoja. Unasemaga tu nitafanya, nilisema nitanunua ng'ombe, nilisema tutajenga, nilisema tutafanya hivi. Kwa sababu gani? It is a transgression. Ona mũrogi angĩtinda agĩthiũrũrũka gwaku, ũngĩathĩkĩra Ngai, maandĩko ma Ngai maratwĩrire wega thĩinĩ wa Thaburi 37 atĩ Ngai nĩ kũmathekerera amatheka, amaroraga ũguo akamathekerera akauga inyuĩ, ama niguze tu kidogo, wacha tu niguze tu, wacha niiguze tu. Psalms 37. Psalms 37. Wacha niisome tu, nitaanza 12, lakini ukianza huko juu utaweza kuelewa vile Mungu anataka tujue. Psalms 37. Tuanze 9. Na kitu ya kwanza nitaanza 8 sababu kuna kitu nataka kusaidia watu wa Mungu. Tusikuwe tunakwazwa kwazwa kidogo. 37 verse 8 inasema wĩgiragĩrĩrie kũrakara na kũng'ũrĩka, ndũgatangĩkage ngoro tondũ no gũtũme wĩke ũũru. Arĩa mekaga ũũru nĩ makaninwo, no arĩa mehokete Mwathani nĩ makagaya thĩ. No ihinda inini rĩtigarĩte andũ arĩa oru maninwo, ũrĩmacaria ciikaro-inĩ ciao na ndũmone. No rĩrĩ, andũ arĩa menyihagia nĩo makagaya thĩ, na maikarage makenete nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũgacĩru ona thayũ. Mũndũ ũrĩa mũũru abangagĩra mũndũ ũrĩa mũthingu mĩbango mĩũru na akamũroraga manyira. No rĩrĩ, Mwathani nĩ gũthekerera athekagĩrĩra mũndũ ũcio mũũru nĩ ũndũ nĩoĩ atĩ mũthenya wake wa kũninwo wĩ hakuhĩ. Na inyuĩ mũtinde mũkĩgiĩka. Mũndũ ũcio mũũru, mũrogi ũcio ũtũrĩte akũrogete, auga, ke tuone kũrĩa megũthiĩ. No Ngai amaroraga ũguo akauga, inyuĩ ehe, mũtiramenya ihinda rĩanyu rĩ hakuhĩ. Rĩu we ũthire kũhoera mũrogi, na handũ ha ũthiĩ ũmenye kiugo kĩa Ngai, handũ ha wĩke maandĩko ma Ngai ũrĩa marauga, handũ ũthiĩ ũrikĩre maathani-inĩ ma Ngai ũmamenye wega. Mwamũmenya, mwamũmenya, si mtamjua tu. Praise the name of the living God. Umenye tu Mwathani, tiga kũmenya mũrogi ũcio ũraire gwaku, tiga ona kwenda kũmenya nũ, we menya Ngai, tondũ arauga atĩrĩ, e matu-inĩ aramerorera ũguo akambia gũtheka. Kwanza hĩndĩ ĩyo marakũnyira, makanyira gwaku magĩthiũrũrũka matarĩ nguo mendĩthĩ. Na aratwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe aheaga andũ arĩa endete toro. Nawe ũtinde ũkĩgiĩka ũkĩgarũrũka nginya ũcetage aramu ya kuga atĩ ngũtaima tondũ njiguaga ta mokaga thaa 9. Na tondũ nĩwe ũkũheire toro, we wĩigĩrĩre. Aragĩkũrangĩra, aragĩcoka agatwĩra thĩinĩ wa Psalms 91 ya kwamba atĩ nĩ arĩtũtũmagĩra mũraika. Na ithuĩ haha rĩ, wĩra witũ nĩ ũgathiĩ kũrĩ arĩa me wĩra. Ezekiel 34 na ingĩ nyingĩ Ezekiel yaragia ũhoro wa anabii acio. Ĩgacoka ĩgatuonia thĩinĩ wa atũmwo ũrĩa Simeoni ũrĩa watũrĩte andũ moĩ nĩ mũnabii, no maandĩko ma Ngai makauga nĩ mũragũri. Ũgakoraga mathaa maingĩ ũrathiĩ ũkahenio, ũkamena nyina Njeri ũtararĩ na thĩna nawe, ũkamena nyina Ngũi ũtararĩ na thĩna nawe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga namo maathani kana rĩathani rĩrĩa inene rĩrĩa tũngĩhingia nĩ wendani, ũkariuna na twerwo wauna rĩmwe nĩ unĩte macio mangĩ. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ wendani. Ũgakora ndũrĩ mũndũ wa itũũra mũngĩiguithania tondũ nĩ wekĩrirwo, nĩ wahandirwo mbeũ njũru. Handũ ha ũmenyane na Ngai, ũkamenyana na andũ acio. Ciana cia Isiraeli ciathiũrũrũka mĩaka 40 nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ nginya na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa wamerire maume kũrĩa Misiri no amatware kũrĩa. Numbers 14:34. Ndari 14:34. Oh Jesus, tusaidie Baba.
Ninaguza tu the nini huko kwingine mnasoma. Ciana icio ciaherithirio nĩkĩ? Ndari ĩyo. Mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40. O mwaka ũrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40 mwahũthĩrire mũgĩthigana nĩ kũmenya nũũ mũkĩrĩire. Nĩ mũkũmenya nũũ mũkĩrĩire. Praise the name of the living God. Reke tũteng'ere tu Deuteronomy 8. Nĩ ngũmũthomera ona mũgĩcaragia, ngamũthomera tu nĩgetha ndikamũikarie mũno. Deuteronomy 8:24 ĩrauga atĩrĩ, na rĩrĩ, mũtiathirĩirwo nĩ nguo ona kana mũkĩimba magũrũ mĩaka ĩyo 40. Tũrai mũririkanaga atĩ o ta ũrĩa mũciari ahũraga ciana ciake agĩcirũnga, noguo Mwathani Ngai wanyu arĩmwĩkaga. Matiathirĩirwo na matiaimbire magũrũ. Gũkĩrĩ mũndũ ũtũraga handũ hamwe na nĩaigua aiganĩire. Praise the name of the living God. Aiganĩire thĩna-inĩ, aiganĩire nginya kwaga kwenda kũrikarikĩra kana kwambambata level ĩngĩ ya kĩroho. Aiganĩire. Gũkĩrĩ mũndũ ũtũraga aiganĩire nĩ kũrogwo arogirwo, aiganĩire na agakua ĩ nĩ kũrogwo, na indo ciake athi matu-inĩ akonagio akerwo mũgũnda ũrĩa warĩ waku, ng'ombe ĩrĩa yarĩ yaku, ngari ĩrĩa yarĩ yaku, kĩna kĩna kĩrĩa kĩarĩ gĩaku, no tondũ nĩ aiganĩire. Makĩrwo mĩaka ĩyo 40 ĩkũrũgamĩrĩra thikũ icio 40 cia gũthigana kũrĩa. Tondũ angĩkorwo niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũtwara itũũra rĩrĩa rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwakinya kũrĩa mwambie kũndehera story atĩ twathiĩ kũrĩa andũ arĩa tũrona ithuĩ tũreyona tũhana ndahi, no acio tũrona marĩ imũndũ nene? Nĩ maũndũ marĩkũ macio wonaga me manene mbere ya Ngai? Ndio maana unakuta unapitia unapitia, sababu inafika mahali unaona wacha kwanza nitoke niende kwa watu wa dunia nisikie marauga atia. Praise the name of the living God. Ndio maana tumepitia haya, tunaenda tunadanganywa, we were misleaded. Unakutaka kuna watu tu walikufa, unasikia na niguo athiaga kwa mũnabii fulani na niguo ng'ani arĩ mũhoi. Sababu wengi, maandiko ya Mungu inasema, sijui kwa nini Mungu akakasirishwa na hao wanabii. Na tukasoma Sunday ingine katika Isaia 1:26 tukasikia ati Ngai nĩanogetio nĩ magongona macio, tũrĩtinda tũgĩthĩnjithio ng'ombe, tũgĩcoka tũkĩrwo tũrarĩa nginya ndũndĩro icio. Akiuga atĩ nĩ ararakara rĩrĩa tũrarangaranga hekarũ yake na magũrũ macio, tũrutĩte magongona macio mothe, tukĩragwo atĩ mbia cigana ũna nĩcio ingĩgũithia kĩgongona gĩkĩ. Praise the name of the living God. Tutaangalia ingine inakujaga ni destruction. Ũgakora indo ciaku nĩ ciathũkire. Warĩ na kamũgũnda wairigĩte kaihũrirwo mĩena yothe, warĩ na kamũciĩ wakĩte nĩ kambirie gũthũka, nĩ kwamomokanire, gũkĩgĩa kĩguũ, gwaku nĩkuo maĩ mambaga kũgera ũguo. Hata kuna kwingine sijui kama mshawahi enda Murang'a, nĩ ũrĩ wathiĩ nyina wa Wambui, no niĩ nĩ njiguaga atĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũgĩaga ituĩka mũgũnda wa mũndũ ũgeka atĩa? Nĩkĩ? Praise the name of the living God. Na unakuta mtu akisema niĩ andũ itũra rĩrĩ. Siku moja nilikuwa naishi mahali fulani. Asanti Mungu kwa kunikumbusha. Ikafika mahali ni nyumba hizi zilikuwa za zamani za mawe. Kukakuja tu kiupepo. Kiupepo sababu ilikuwa ina center area, ni mahali tu. Kiupepo kikabeba tu mabati. Si ni kawaida unakutaka kuna wakati upepo inaweza ikabeba mabati. Lakini yule mama akaulizwa, sababu sijui kama alikuwa anaenda kutafuta fundi. Akaulizwa na mwingine wa duka, niki kwanyu ndona gweka ati katari kama ile cia itũra rĩrĩ arogi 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 maihũrĩte gũkũ. Praise the name of the living God. Na kama kuna agano ulikuwa umeweka na Mungu ukamwambia, na wakati utanifanyia hii, nitapeleka kiti kwa kanisa, nitapeleka kwa children's home, nitawapelekea unga nini baradhi rangi wacha nitumie hiyo. Nitawapelekea, nitaenda kwa children's home. Mungu akakubariki, akaona ufanyi, akajua hiyo nitafanya pro. Ikienda hivyo si utaita fundi. Hiyo ngiri moja ungenunua hiyo unga upeleke huko children's home, si utairudisha, sababu hata ulisahau, umejisahaulisha. Praise the name of the living God. Mzazi wako ukaenda ukamweka tu, ukampamba maua, ukampamba maua, ukamwambia mama, nikipata pesa nitakununulia ng'ombe, ukamuage. Mamu wanyu atũraga ũrũraga na cuba ya iria, na no korwo ndũĩ thĩna waku wambirie hau. Sababu tunafanya, tunanena tu, tunajikuta covenant, tunaambia Mungu.
Unaambia mzazi wako, nikipata pesa, nikiajiriwa, mzazi anang'ang'ana. Ikifika, oh my Jesus, tusaidie Baba. Praise the name of the living God. Siku moja mahali ninafanya kazi, mtu akakuja akaniambia hizi vitu ninanunua ni kwa sababu kuna watu wamevunja, kwa walikuwa wanapigana na ni kijana alikuwa anapiganiwa na wasichana. Sasa ule akaniambia na vile baba yake amesomesha huyo kijana na shida. Bado tu baba yake anang'ang'ana na mawe, ni fundi, amezeeka. Kijana ameajiriwa, amekuwa mwalimu wa secondary, kama mshahara ya kwanza. Sasa ndio hako. Praise the name of the living God. Wakaenda wakachukua kagari, kakapata na nikawenyewe una haya ndivyo ufurahisha watu, kakagongwa. Si unaona vile tu unaanza kusema yeye mtoto wangu alirogwa, waliona ni na ni hii transgression, ni uremi wito. Praise the name of the living God. So hii destruction nitawapea tu na niwapee nini, niwapee maandiko, sijui kama tutasoma juu ya time. Niwapee mfano mzuri ni wa Jezebel and Ahab for converting Naboth. Twakora nĩ tũre werirĩria indo cia ciene, Ngai nĩ atũmaga gũkagĩa na destruction. Nĩ tuonaga, sijui kama nyinyi mshawahi jua, kuna watu wanaonaga mpaka kipawa ya mtu, wale wako na hiyo ujanja ya huko kwa giza, wale wako na hiyo. Hata kuna wengine wanaitwa wachawi wa kiroho. Unakuta mtu anajua fulani anajua kuomba kwa kanisa, ndiye anatuombesha, ndiye atakuwa. Unakuta hiyo kipawa imefungwa ama imefunikwa ama hivyo. Kwa sababu mwingine anaangalia tu kashamba akiwa kwake, anaona ile kashamba na ni nusu tu iko na mboga zimekuwa mzuri, anaanza kutamani, anasema na zile si ninaweza nikapanda kitu fulani. Hiyo tu inafika mahali unaenda to another level, sababu tunaambiwa nayo roho ya wivu ikienda imachue ugraduate unakuaga mchawi, nayo inaenda to another level, anakuwa ni kama ni mchawi, sababu si Jezebeli alienda akamwambia wewe wacha kusumbuka. Wakati alikuta Ahab amelala, akamuuliza ni nini inakusumbua, sababu amekataa kukula chakula. Nĩaimba mũndũ ene mboga nĩonire mũgũnda, nĩaimba arora na kũrĩa ona ndarenda kũrora nginya na kũrĩa mũrango ũrĩ. Kiurio nĩkĩ akiuga hihi ni na botha amekataa kunipatia ile shamba. Akaambiwa amuka, hiyo nitajua vile nitafanya. Na akaenda akadanganyana, huyu ametusi Mungu, amefanya hivi na akauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ikafika Mungu akaona ni hivyo, nitaleta destruction na amebaka familia yako. Ujue kila kitu unafanya uchunge sana, sababu labda hii tunapitia either ni ya wazazi ama yale watoto wako wanapitia either ni yako umefanya ama yale wewe umepitia, sababu tumeambiwa there is even personal suffering. Wewe mwenyewe kile unapitia usiangalie kwanza, angalia Mungu, acha kuangaliaga wachawi kila saa. Hata shetani hufurahi akisifiwa. So wakati unasifu wachawi na ni washirika wake, kila saa unasema ndarogirwo ini rĩrĩ rĩakwa njigua tarĩokire mwena ũyũ. Yani unasifu kila saa, unasifu shetani. Anapata washirika na anajua washirika wake wako kazi. Baadaye usifu Mungu kila saa, sababu anasema ati maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Ũkera Mwathani, nĩ njũĩ Mwathani ndĩraturwo nĩ ini rĩrĩ ũmũthĩ kana ndĩraturwo nĩ nda ĩno, tondũ nĩ kwa wega, nĩgetha wonie mũrogi ũcio kana nĩgetha wonie thũ yakwa atĩ no ũhote kũhonia. Lakini sisi tunasema hata ukimuona unaanza mũkanyitanĩra nake ũrĩa twerwo nĩ Psalms 37 atĩ matũnyiraga, koguo ũkanyitanĩra nake na wĩ mũhonoku. Niĩ ndiendaga mbarĩ ya ng'ania. Kwani wewe na ni mtoto wa mfalme, ni nini inakufanya ukuwe mtu wa kuogopa? Hey, you have to walk your shoulders high. Mimi ni mwana wa mfalme, hakuna jambo linaweza kunishinda. Maya magonjwa ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana, sababu anataka kuonyesha maadui zangu anaweza kushinda. Praise the name of the living God. Sometimes tunampitiaga vita. Mimi niliamka asubuhi mdomo yangu ilikuwa imefura. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu tena, shetani umerudi. Amerudi tena. Sitakosa kwenda kutumikia Mungu. Ilikuwa imefura tu. Nilikuwa hata nikisikia nikiimba sitaweza, sababu ilikuwa imefura kabisa, ninasikia mdomo imefura. Praise the name of the living God. Lakini nikaambia Mungu, wewe ndiye uliniita. Na sababu ya vile uliniita, uliniita unionyeshe ukuu wako.
Nikamwambia nataka kupractice vile nitakuwa nikiombea watu wanapona, si nianze na mimi. Saa hizi niko sawa. Praise the name of the living God. Na wewe si unaanza na wewe. Unasema sababu mimi ni mwana wa mfalme, kwa nini nipitie haya? Ukianza na wewe unaanza kutii sheria za Mungu. Unaanza kusema si uliniambia ndĩage thabatũ ĩ, niĩ Mwathani nĩngwambia gũtĩa thabatũ. Githĩ ndwanjĩrire ndikanerirĩrie kĩndũ kĩene ĩ, githĩ ndwanjĩrire ndikanahenanie ĩ, githĩ ndwanjĩrire ndĩe mũciari ĩ. Sababu hata wengi tumeokoka, lakini nĩ ũndũ wa ũrĩa twahonokire, ona ũrarĩria mũciari tarĩ kana gaku. Na mimi hiyo nitaishi nikiisema, sababu uliokoka, hata unamnenea na maandiko ukimkata kumkata. Praise the name of the living God. Hiyo iko katika Second King ya Jezebel 9:30 to 37. Sijui kama nitawachelewesha nisome, ninaguza kidogo. Second King 9:30 to 37. Nitaisoma haraka. Unajua kuna watu tunaweza kuwa tunakuaga busy. Ndio maana naonaga wacha tu niguzaguze nisome. Sababu naweza nikawaambia muandike, ukute mtu ako busy. Tulikuwa tunaambiwa na mchungaji mwingine ati Sunday ndio tunakumbuka kupanguza Bible zetu fumbi. Sunday ndivyo ukuje nayo ikiwa safi kwa sababu haiguzagwi. Praise the name of the living God. Wacha tu nisome katika hiyo Second King 9:30 to 37, nitaisoma kwa Kikuyu, nisome kwa haraka. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jehu akinyire Jezireeli, Jezebeli nĩamenyire ũndũ ũcio. Jezebeli akĩhaka rangi maitho na agĩthondeka njuĩrĩ yake wega, agĩcũthĩrĩria njĩra-inĩ arĩ ndirica-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jehu atonyaga kĩhingo-inĩ, Jezebeli akĩmugĩrĩria, akĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ, Zimuri o we ũroragire mwathi wakwa? Nake Jehu agĩtiira maitho na igũrũ, akĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩ, nũ ũrĩ mwena wakwa? Nao andũ erĩ kana atatũ ahakũre arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki makĩmũcũthĩrĩria na ndirica. Jehu akĩmeera atĩrĩ, mũikiei thĩ. Nao makĩmũikia thĩ, nayo thakame yake ĩkĩminjũkĩra rũthingo ona mbarathi. Nake Jehu akĩmũrangĩrĩria hau thĩ na mbarathi na ngari ya mbarathi. Nake Jehu agĩtonya nyũmba ĩyo ya mũthamaki, na arĩkia kũrĩa ona kũnyua akiuga atĩrĩ, thiĩ muoe kĩimba kĩa mũndũ mũka ũcio mũrume mũgĩthike, nĩ ũndũ nĩ kĩa mwarĩ wa mũthamaki. No rĩrĩ, andũ arĩa maathire kũmũthika matiakorire mwĩrĩ wothe o tiga mũtwe na mahĩndĩ na magũrũ na moko. Rĩrĩa macokire makĩmenyithia Jehu ũhoro ũcio, akĩmeera atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani oigire gũgatuĩka rĩrĩa aaririe na kanua ka ndungata yake Elija, rĩrĩa oigire, kĩimba kĩa Jezebeli gĩkaarĩo nĩ ngui o hau mũgũnda-inĩ wa Jezebeli. Ningĩ matigari ma mwĩrĩ wake makanyagio kũu mũgũnda-inĩ bũrũri ũcio wa Jezireeli o ta gĩcoro, na hatirĩ mũndũ o na ũmwe ũkahota kũmũkũũrana. Praise the name of the living God. Neno la Mungu ni lazima litatimia. Kama mvua ishukavyo, hakuna neno litarudi. Na ndiposa nikawaambia, wakati mwingi huwa ninawaombea hata na majina yenu. Mungu akiniambia, ananiambia gutiri gaturumo ga T kana ka I gagatigĩrĩrwo gatahingĩtie. Mwingine unaenda kumwombea, unasikia huyu aliongeresha mzazi wake vibaya. Huyu ni kama venye niliwaambia tutubu asubuhi. Alitake advantage ya mtu mwingine ambaye huyo mtu akienda apige magoti anililie, huwa ninasikia machozi yake, ninasikia kilio chake. Ni kũrĩ hĩndĩ twathire tukihutia mũndũ wa Ngai, o toguo Naboth ahutirio nĩ Jezebeli akĩũragithio, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga o ũrĩa augire, tondu walikuwa wamezoea. Vile nilisema, kuna wakati tunazoea Mungu, tunafanya ni kama mazoea. So wakati Jehu anakuja, na sababu ni Mungu aliambia Elijah, enda ukamwagilie Elisha mafuta. Ukimwagilia Elisha, umwagilie Jehu, alafu Hazaeli. Ndivyo upanga ule utakao pita kwa Elisha. Yule atapitwa na upanga wa Elisha, hatapita wa Jehu. Na ndio maana huyu hakupita wa Jehu, yule atapita hatapita wa Hazaeli. Na yeye yule ameona na amekuwa na hali ya mazoea, ni kujipondoa. Arauga ate ũcio ũroka. Praise the name of the living God. Tulijipata katika hali ati anajipodoa tu, anajipaka rangi akiangalia kule chini, sababu anaona akiwa kwa ghorofa ni kama ako mbinguni. Kuna Wakati tunaona tuko mahali fulani, tumefika level fulani, tutingikinyĩrĩka. Hata ukiambiwa Mungu hutumia hata kale katoto kadogo kakwambie. Na ndio maana kuna kitu nilikuwa nauliza Mungu, ninamuuliza kwa nini unateua watumishi wakiwa wadogo? Kwa nini unateua hata kama ni wadhamaki kings wakiwa wadogo? Akaniambia kwa sababu natakaga heshima. Praise the name of the living God. Huyu mtu nikimteua akiwa mchungaji akiwa mdogo, unajua kuna wengine watamwangalia tu waseme gako na gatirĩ karamenya nĩ nakũ kũrathio gaka. Ngai aroraga kanyũrũri kau, niko kanyũrũri karĩa kararorwo nĩ Jezebeli, akarora akauga atĩrĩrĩ, ũyũ areciria nĩ hĩndĩ tũrambirie wathani, akĩhakanagia. Ngai egocithagia. Akaniambia tu mimi nitatumia huo upanga ule ambaye haina makali, ona rũhiũ rũrĩa rũtoĩkaine rũrorete nakũ, nginya rũikarĩte rũgĩtema mũndũ ndaramenya kana nĩ rũratema. Ndĩrĩtũmĩraga hiũ icio na nĩgetha mahinya mamenye ti ũndũ wa wĩingĩ ũrĩa menaguo, mamenye ti ũndũ wa hinya kana ũnene, no nĩ ũndũ wa roho wakwa, ndĩrĩtũmĩraga roho wakwa. Na ndiposa wakati roho wa Mungu alinena kwa mnabii akamwambia, na yeye uende umwambie kinya kĩimba gĩake gĩkarĩo nĩ ngui. Si tunaona imetimia. Ndio maana mambo mengi imetimia kwa maisha yetu, lakini tu tuliangalia tukaona ni kurogwa, ni laana, ni andũ matanyendagira ũru wega, ni andũ matũraga maragia, lakini ulitenda na ukasahau na ukakuwa horia na ukanyamaza. Praise the name of the living God. Unakuta watu wanapoteza mali, wanapoteza maisha, sababu hata Jehu akimaliza kazi hana shughuli ingine, ni kuingira nyũmba ĩyo na kwamba kũrĩa. Arĩkia akauga nĩ mũtathiĩ mũrore mũcokaga na hau. Praise the name of the living God. Na ndio unaonaga mnanyang'anywa mashamba yenu na mtu anajenga tu. Mnakuta tu mlinyang'anywa. Mtu alikuja tu akajenga. Ni amutunyire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia zenu mnakuta kuna kitu mlinyang'anywa tu. Kama ni gari unaona ithiaga na ng'ani, amutunyire tu ũguo. Tuangalie ni nini tulifanya. Ndio maana Ahabu anaingia, Jehu anaingia tu, si amemaliza kazi. Tondu ũrĩa nĩwe wehirie, we nĩwe wehirie, nĩ arĩkia, na nĩkĩo ũgatũmwo tarĩ kĩboko. Anakuja anamaliza na anaendelea na kukula. Ndarĩ na wĩra, na ndarĩ ya nyũmba no akarĩa, thiĩi mũrore. Sasa mtasoma huko kwingine juu. Ya saba, loss of possession and family. Hiyo ni ya Akan, sitasoma sana sasa. Ukitaka kuona hiyo maandiko ni Joshua 7:15, Joshua 24:26, 1 Samuel 31:6-2. Akan nĩ hĩndĩ ĩrĩa rũthingo rwa Jericho rwamomokire. Wakaambiwa sababu hiyo ukuta imeanguka, msichukue hata nini hata nini. Lakini Akan akajua, sababu nimeona hapa kuna kakibuti kazuri na mshipi, ici no megũkĩmenya. Na ndiposa familia ya Akan ikamalizwa yote. Ndio tunakutaka kuna familia ilikufa, tugakora kwĩ family yakuire kaũndũ bani, tukĩrigwo gwathire atĩa, kumbe nĩ kĩndũ kĩerĩtwo. Tigai kũhutia mĩthaiga, tigai kwĩingĩrania na maũndũ maya, tigai gwĩka maya, tigai ũũ. No tondũ nĩ twaregire tũgĩtua mbũra matũ, tũkĩona ona ndahutia na gaka ndĩronire gatironeka rĩ, kĩndĩka gũthenje geke nĩgetha tũkĩina rĩ, Jehova Mungu hivyo. Na Mungu anasema tuachane tu. Praise the name of the living God. Mwingine anaona ni rahisi juu hii nitafunga kwa kiuno haitaonekana. Sasa inafika wakati Joshua anafika anaona na hii vita tumeshindwa sana, ni nini? Wanaenda wanaambiwa ni wale walichukua zile vitu, sababu Waisraeli walikuwa wameuliwa sana. Akasema nitaenda kuuliza. Agikinya handũ ũrĩa tweragwo atĩ nĩ makinyaga magekĩra nguo cia ikũnia, makerekia mbere ya Ngai, magĩthiĩ kũhoya, makĩmenya nĩ kũrĩ mũndũ. Na ndiposa wakaambiwa wapangane family, mbarĩ ya Benjamin, mbarĩ yao, mbarĩ yao, ici ciana cia Isiraeli ciothe cia Jacob. Ndiposa ikajulikana, oh, nĩ inyuĩ muoire magoti marĩa mwakorire kũrĩa, na Ngai nĩaugĩte indo ciothe icio cimũgũkora kũu nĩ cia kũninwo. Haya, ya nane, diseases in the family. Mnakuta kuna magonjwa inakujaga ya familia. Tunasema cukari wa gwitũ, guka akuire na kĩ, na ithuĩ tũgĩkua na kĩ, drought and crop failure for the entire. Unakuta kũndũ kũu matũraga magũraga irio.
Kuna mahali nilisoma neno la Mungu, isipokuwa ni vile sitaki kutaja ni kitabu gani nisikue nitasema na ikue sio hiyo. Lakini nilisoma nikasikia ati arĩa Ngai arathima rĩ, marĩaga irio cia mwaka ũyũ ũgĩthira, mahanda mwaka ũyũ nĩ ikoragĩrĩrwo nĩ cia mwaka ũyũ. Sijui kama mshawahi ona atĩ mbembe iria ũrahandĩte last year cigakorererwo nĩ icio ũkagetha na ũkarĩarĩa, ũgacoka rĩu ũkambia icio ũragethire, arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai. Nĩ koguo rĩrĩa weheria Ngai nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, mwambia kũũrũra na tuondo. Januari, tũbebe tũrĩa mũrahandire mũrarĩire o Januari, February tũrathira, tũwaru mũrarĩire tũrathira, rĩu mwambia kũũrũra na ciondo. Praise the name of the living God. Kũhoya, kũgũra kĩ, gũkomba kĩ, mũcara wa neo, mweri ũtanakinya mweri 15, wambia kũũrũra na gakarĩ bagi, tondũ ndĩrakuĩte ha nyina njoki iyo rĩ, na nĩ ekũmenya rĩ, reke thiĩ harĩa horĩa, nginya wĩna tũbia ũcĩbaga twa hĩndĩ ĩrĩa aya marega gũgũkombithia hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũgũra. Praise the name of the living God. Ũkeyũragia thĩna ũyũ wanyumire nakũ? Kumbe harĩ kaũndũ, kumbe harĩ kaũndũ wahĩtĩirie Ngai, kumbe harĩ rĩathani waunire tondũ uga wauna rĩmwe na maya mangĩ nĩ unĩte, kumbe harĩ covenant wagĩire na Ngai ũkĩmwĩra Mwathani ũngĩkanjĩkĩra ũũ. Na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa Ecclesiastes 5 from verse 4 atĩ ndũkanerĩre Ngai kĩndũ ũcoke wage kũmũhingĩria, ũgũgĩtũma atĩ Ngai ndakenagio nĩ irimũ. Ecclesiastes 5 from 4, Ngai ndakenagio nĩ irimũ, ũgũgĩtũma wĩra wa moko maku wanangwo nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes nĩ Kohelethu 5, ndikakorwo ndaria maũndũ makwa. Kohelethu 5. Rĩrĩa werĩra Ngai kumanya, rĩrĩa werĩra Ngai kĩndũ mũhingĩrie narua, amu we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia ũrĩa ũmwĩrĩire. Nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke wage kũmũhingĩria. Ndũgatũme ciugo ciaku we mwene itũme wĩhie. Ndũkae kwĩra mũrekio wa Ngai atĩ ndũkũgwatĩirio kiugo ũguo, ũgũgĩtũma Ngai arakario nĩ mĩario yaku agĩthũkangia wĩra wa moko maku nĩkĩ? Ndiposa tunakuta unaweka biashara unasema gũkũ andũ no masucceedaga mena mĩtĩ, tondũ shaitani nĩendire gũgwĩkĩra atĩ area ĩno andũ marutaga wĩra na mĩtĩ, no nĩ tondũ harĩ kaũndũ werire Ngai na ũkĩaga kũhingia, ũkĩmwĩra Mwathani niĩ wahe capital ya kwambia wĩra, na niĩ ndirĩkoragwo gwaku nyũmba-inĩ yaku ngĩhura rũkũngũ rwa nyũmba, ngĩ worship rĩrĩa andũ arĩa angĩ matokĩte, ngakorwo nĩ at least nina tap neema inashuka kwa madhabahu, nitakuwa nikifika mapema ninaomba, nina at least neema ya Mungu ikuwe ikishuka, nitakuwa nikikaribisha wageni wakikuja kwa mlango, nitakuwa nikiangalia katisho kakiisha. Ukasema hivyo, lakini ama labda uambie mchungaji nitakuwa nikileta tisho, msikuwe mnanunua. Ifike mahali uone gwitwo no utoe ni abatie guikia gatisho mũhuko agĩthiĩ, no utoe ni abatie gũkua tũmaĩ na gacuba twa gũthiĩ kũnyua. Praise the name of the living God. Atĩ watũma wĩra wa moko maku ũkĩanangwo nĩkĩ? Tũgatinda twetereire ti tondũ nĩ tũraigire wĩra, ũgakora wĩra ũcio ndũroka, customer matiroka, ũgakora rĩngĩ we wĩ mũndũ wa wĩra wa gwĩtĩrwo wĩra ta ithuĩ, wetĩrwo wĩra rĩ, ũgakoraga kawĩra kau nĩ ka bounce. Nĩ wĩra wa moko maku ũthũkangĩtio nĩ ũndũ werĩire Ngai na ndwahingirie. Ũgĩcoka ũkĩrĩra mũtũmwo wa Ngai, ũgĩkora ndũna mũrekio wa Ngai, ũgĩcoka ũkĩmwĩra aya, it was not a mean business, ndiaminĩte by the way ngiuga ũguo, ndeciragia ingĩona ngiri rĩ kana no ndehe kĩna. Nĩ haku. Hata ukiona hii ni kuwasaidia na wasaidia, tusikuwe tunaharakisha kupromise. Juu siwezi taka nikute mkihangaika. Usiwahi harakisha kupromise. Nayo hiyo maneno yote ni mwenye ananakiri ni Deuteronomy 28, yale ya diseases. Ukiona familia kwenu kuna magonjwa, sana sana tuache kuangaliaga kurogwa sana. Si tuangalie ni wapi hata sisi tunaweza kuwa tumekosea Mungu. Kwa nini tu kila saa tunaona sisi ni watakatifu? Kuna mahali tunaweza kuwa tulikosea Mungu. Wacha nikiri hii na niiseme ndivyo shetani ashindwe. Wakati mmoja kuna mtu alikuwa ana shida fulani. Naye yule mtu mwingine akasema aje ati huyu anapitia hiyo shida sababu ya hii. Ndio unaona twatuikire jaji. Praise the name of the living God. Akasema anapitia kwa sababu ya hii. Naye ile shida ilikuwa na huyu ikamkamata. Wakati alikamatwa na hiyo shida, sasa akaanza kusema na niguo jatangania. Mungu akamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ingine tunafanya Hiyo kitu ndio inaleta mashida kwa familia zetu. Tunakosa kutubu. Tunajiangalia sisi tunaona ni wazuri, sisi ni wema, sisi tumemjua Mungu sana ndio maana hatugojeki, sisi tume hivyo. Mungu anakubali hiyo kamchapo inaingia. O haria haturaga ng'ani ũgaturwo. Waturwo ũkambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kana nĩ ng'ani ũrangwatirie kana nĩwe wĩna mapepo? Aca. Praise the name of the living God. Deuteronomy 28:15 ndivyo itaweza kukuonyesha magonjwa itakuja nini, kwa sababu gani. Deuteronomy 28:21 to 22. Deuteronomy hiyo 28:59, 61. Leviticus 26:14 and 16. Sasa sijui nisome gani moja. Nisome tu moja. Deuteronomy 28:15. Gũcokerithia maathani 28:15 ĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũngĩaga gwathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu na mwage kũrũmia maathani na mawatho make mothe marĩa ndamũhe ũmũthĩ, maũndũ maya mothe moru nĩ marĩmũkoragĩrĩra. Matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu nĩ ĩrĩgwatagwo nĩ kĩrumi, magetha manyu ona irio iria mũrĩrugaga nĩ irĩgwatagwo nĩ kĩrumi. Mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi mũkaga kũgĩa na ciana nyingĩ, magetha maingĩ, na ng'ombe na ng'ondu nyingĩ. Mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi mũkiumagara na mũgĩcoka na mũciĩ. Wathiĩ gũcaria wĩra ũgakora nginya ũkarigagwo andũ marakũruma nĩkĩ. Wathiĩ kũhoya mũndũ wĩra no mpaka akakufanyia madharau. Wagwatwo nĩ kĩrumi ũkiuma, ũtigire rĩngĩ gwaku nĩ mwahĩtania na mũtumia, wathiĩ kũhoya wĩra rĩ, nakuo kũrĩa ũgathiĩ ũgakora nĩ wacokerio ũru kana nĩ warĩrio ũru, koguo ũkiuma no ũgĩcoka ningĩ ũgakorwo na kĩrumi kĩu o kĩrĩa umire nakĩo gwaku nyũmba. Praise the name of the living God. Wacha tu niteremke kidogo kwa hiyo 28 28:22. Mwathani arĩmũtũmagĩra mĩrimũ ĩrũmanĩrĩire o nginya amũnine inyuothe bũrũri-inĩ ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra. Ningĩ Mwathani nĩ arĩmũhũraga na mĩrimũ ya kũgwatanio, kũimba na kũhiũha mwĩrĩ. Arĩtũmaga bũrũri wage mbura, ona amũtũmagĩre rũhuho rũhiũ rwa kũũmia mĩmera. Matũhũhũ macio marĩmũthingataga o nginya mũgakua. Mbura ndĩriuraga nayo thĩ ĩrĩũmaga o nginya ĩgatũkanga. Handũ ha kũmurĩria mbura, Mwathani arĩmuragĩria rũkũngũ na mũthanga nginya amũnine inyuothe. Sasa hiyo ukiteremka nayo juu sababu nikisema nitaisoma ni kubwa sana. Mpaka hizi mahoha tunaona tunagonjeka. Mwathani nĩ arĩtũmaga mũgĩe mahũha ta marĩa marĩ na andũ a Misiri. Ningĩ nĩ arĩtũmaga mĩĩrĩ yanyu ĩiyũrwo nĩ ironda, ũhere, mwĩthũa na gũtikoneka kĩhonia. Mwathani nĩ arĩtũmaga mũtuĩke agũrũki, atumumu ona mwagage. Sometimes kuna kitu wakati mashida inakugonga unasema, "Hey, niyo ndiramenya ũrĩa ndĩraigua ta kĩongo ta ngũgũrũka." Ni Mungu tu anasababisha. Unasema ni mapepo umerushiwa. Arĩtũmaga tu ũkaiguaga yani kĩongo kĩimbĩte ũguo nĩ ũrĩa mathĩna mokire ũkarigagwo atĩrĩ, nitaanza wapi nitamalizia wapi? Ndaigua ta ngũgũrũka. No nĩ ũndũ nĩwaregire Ngai. Nĩwetongoririe. Angĩ nĩ ta ithuĩ nĩ twaregete gũtũmĩkĩra Ngai. Ngai arenda ũmũtũmĩkĩre, no ũgakinya handũ ũkona ĩhĩ mathĩna rĩ, reke nyambe ndĩmacugurikĩre, reke nyambe njarie mbeca. Ya mwisho, the least but not last, division of a kingdom. Hiyo sitasoma. Ni First King 11, 11 to 13. Ni ile ya Solomon aliambiwa, kwa sababu Mungu alikuwa na covenant na David, nyumba yaku ndĩgathama ũthamaki. Sijui kama kuna ile wimbo inasema Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria Ngai wa matu-inĩ, gĩtugĩ kĩu nĩ. Amen. Gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Rĩrĩa magire ũthingu rĩ, Solomoni agakinya tondũ nĩ agĩire na atumia a rũrĩrĩ rũrũ, nao makamwĩra tondũ tũtihoyaga Ngai ũyũ, tũthondekere harĩa ithuĩ tũrĩhoyagĩra Ngai citũ rĩ, anafanya hivyo. Kwa hivyo ũthingu waga rĩ, ũkenie andũ. Ona Saũlũ kĩrĩa gĩatũma aninwo nĩ gũkenia andũ. Tukonaga atĩ reke ngenie andũ, ndigũikara ta ndigakĩoneke ndĩkĩrĩ bara ningĩ, ndigũkĩoneka ndĩkĩrĩ bara mũno.
Unakataa kukaa na njia za Mungu, unakataa kukaa na wokovu. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa maikaraga kana mekaga ta maathani ma Ngai monagwo tarĩ ũrimũ. Rĩrĩa tũreka ta tuonagwo nĩ ũrimũ. Koguo tutirenda kuonwo nĩ ũrimũ, turenda tuonwo ni tumefanana, tumechanuka zote. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Solomon ilifika wakati sababu alianza kufurahisha wale wake alioa wa hiyo upande mwingine, hawaombi huyu Mungu wetu, akawajengea. Ikafika mahali mtoto wake naye kwa sababu alianza kuwa na pride, hata wakati Solomon alikufa, sababu hii nyumba ya Daudi ilikuwa imeambiwa itatawala, akaanza kuwatawala na kifua, akatawala na kiburi, na ni mtoto. Wazee wanatumana, wanasema mwire ndagatuhinyĩrĩrie ũrĩa ithe aratuhinyĩrĩirie. Akimwĩra reke ngorie majenzi wenzangu, inyuĩ nĩ ndĩraigua hatirĩ mũndũ ũndũ mũreka atĩ hiyo maandiko nitawapea mtaisoma. Akaambia wale wazee, sababu walikuwa wamesema angĩkorwo nĩ egũtiga gũtũhinyĩrĩria ũrĩa ithe Solomon aratũhinyagĩrĩria rĩ, nĩtũkũmũtua mũthamaki. Na yeye akawaambia nipee siku 3 nitakuja. Akaenda kwa majenzi wenzake, mamwĩrire thiĩ wĩre athuri, thiĩ wĩre wazaĩ atĩrĩrĩ, atĩ kĩara kĩa mũira, ngwĩciria nĩkĩo gĩkĩ, nĩkĩo kĩa mũira, kĩara kĩa mũira gĩakwa nĩ gĩtungu gũkĩra njohero ya baba, koguo ngũmũhinyĩrĩria makĩria ma ũrĩa baba aramũhinyagĩria. Nĩ ndatarwo nĩ Gen Z. Hiyo maneno iko katika hiyo First King 11, 11 to 13, First King 12, 16 to 19, Second Chronicles 10, 1 to 12, First King 12 to 4. No ndirimucokerera rĩngĩ. So sijui kama nitasoma moja ama tuseme tu, sababu nimewaelezea kulienda aje. Kulienda hivyo venye huyo kijana alikuwa ameadvaisiwa na majenzi wenzake. Kaenda kuambia wazee, na ni wazee matũrĩte matawarĩtwo nĩ ithe, rĩu makiona nĩ atũhinyĩrĩirie. Na hapo ndipo ikaingia ufalme ule, magĩtunywo kimwe na kimwe, sijui nitaitumia territory mzima, wakabakishiwa kadogo, na walikuwa watawale Israeli mzima. Sasa walibakishiwa kadogo. Nikio turakora atiriri, twari na indo, twari na ng'ombe, gwitũ kwarĩ ng'ombe, twari na kĩna, mũgĩtunyũkithio gagĩtigara kamwe, na nĩ karĩa gakamagwo mũndũ ekinyĩire wega, tondũ ona nĩ kararega kũruta. Praise the name of the living God. Sasa zingine hata zilikuwa zinajitoa maziwa, lakini labda kuna mahali tulienda tukafanya dhambi. Ati umuthi uyu labda mlikuwa mnachinja kondoo mbili Christmas sababu mko na kondoo, lakini saa hii ni kuzungukia kakununua na mpaka mna bargain hiyo bei, sababu mnasikia ametufinyiria, mnatafuta kale ka 3,500 na mutingihona. Ni example tunatumia. Ya mwisho ni rejection and isolation. Wakati utakuwa ukikutana na ma rejection sana sana, na unakuta watu wanakutenga, ni kwa sababu umetengana na Mungu. Umetenga Mungu, umetenga njia za Mungu, umekuwa na transgression, no wakorwo na ũremi, rĩu ũrĩonaga wĩna isolation. Isolation nĩ kwamũkagwo nĩ andũ. Ũgakorwo na wathi bamĩrĩ-inĩ yanyu rĩ, kwĩna kaũndũ makwamũkaga. Matirĩkagia, matithekaga ũrĩa mathekaga marĩ aiki makaringana ũguo wĩho. Woka he kaũndũ wamũkagwo, he handũ woranirwo na Ngai. Wathiĩ handũ ũgakora we hena ka rejection keho. Kinya mũndũ rĩngĩ nawe ũgwĩkĩrĩte smart, rĩngĩ nĩ wathiĩ ku apply for a job, labda mmeenda kufanya interview, unaona kabisa vile nilikuwa nimevaa, ninafaa, nilikuwa nimepitia hiyo. Because one of the day I go to an interview of a media, sababu mimi nilikuwa mtu wa kuongea. Sasa nilikuwa naona vile nilikuwa nimevaa, I will be a radio presenter ama a TV anchor, news anchor. Praise the name of the living God. Nikaenda, wacha niingie, wacha matohoho initoke. Sasa hata wakacheka tu, nikashindwa gai. Na unajua si kicheko ya ati umeongea vizuri, ni wanashindwa huyu arĩhire fare hakuima kũrĩ umire ku nyina ori. Praise the name of the living God. Lakini mimi si nilikuwa Jona, ninaenda kwa ile kazi ambayo sio yenye nimeitiwa. Ninataka kukua wakuati kuvaa manguo, nina present tu, nina praise the name of the living God. Nilifika Kwa hiyo nikapanda ghorofa nikasema ni thank you Mwathani tondu ndahamba lift na nindacũrũrũka, lakini nimetoka hivyo. Unakuta unatengwa tu. Watu wakiambiana tutaenda kusema hivi, wewe wakati unakaribia unaona ni kama wanajipea shughuli tu. Hey, sasa unashindwa ngwendaga guthikiriria ũũ na nĩ mambia gwĩka atĩa. Unajua nawaambiaga hivi ndivyo tusaidiane. Saa hii sijarejectiwa sababu nilikubali Yesu, nilikubali njia za Mungu. Praise the name of the living God. Saa hii I'm not isolated because today unaona mtu anakuuliza na sasa tutafanya nini hapa? Wakati huo ungeona wakukuuliza, atasema ungirwo ng'ania ngikwira ki. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tujiite mkutano tujiulize. Kwa hiyo neno ya isolation ni 2 Timothy 4:10 to 17, ni wakati Mungu nisaidie. Wakati Dema aliacha Paulo akaenda kwa shughuli za dunia. So Paulo ni barua alikuwa anatumia akina Timothy na nini akiwaambia na mũnjũkĩre na kabuti tondu Dema rĩrĩa mwandigire rĩ, rĩrĩa ndetirwo igoti-inĩ rĩ, ama niguze tu sababu ndio ya mwisho. 2 Timothy 4, niguze tu ũrĩa tutiganagĩria. We niwe wahetwo wĩra wa kũrũgama na kĩgongona, na ti kũrũgama na kĩgongona kĩ mbeca tondũ he handũ ithuĩ Agĩkũyũ tũthiaga mũno, nĩ kũrũgama na kĩgongona kĩ mahoya, kazi ya Mungu, kupanguza ukuta, kuomba, kusimama tu na madhabahu. 2 Timothy 4:10 to 17. Nitaisoma haraka sababu nimefunga kitabu. Aha, ni Paulo alikuwa anatuma barua sasa na huko juu. Nikio niĩ nyũmagĩrĩria mathĩna mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure a Ngai. 4, sorry. 4:10 inasema ya kwamba amu Dema nĩandiganĩirie agĩthiĩ Thesalonike nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ. Nake Keresike nĩathire Galatia na Tito agĩthiĩ Dalmatia. Ndigĩtwo na Luka o wiki, oya Mariko mũke nake, amu nĩabataire andeithĩrĩrie wĩra-inĩ. Nake Tukiko nĩndamũtũmire Efeso. Ũgĩũka rĩ, njũkĩra na kabuti gakwa karĩa ndatigire Karipo kũu Teroa. Na ndũkariganĩrwo nĩ kũnjũkĩra na mabuku na makĩria njũa iria ciandĩkagĩrwo. Atĩrĩrĩ, Alexanda ũrĩa mũturi wa indo cia betha na gĩcango nĩanjĩkire maũndũ maingĩ moru. Mwathani nĩwe ũkamũrĩha kũringana na ciĩko ciake. Wega nĩ ũmwĩmenyerere mũno, amu nĩakararirie ũhoro witũ na hinya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo igoti-inĩ ihinda rĩa mbere, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe warĩ mwena wakwa, othe nĩmandiganĩirie. Ngai aromohera ũguo mekire. No rĩrĩ, Mwathani akĩrũgama mwena wakwa, akĩhe hinya wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha andũ othe a ndũrĩrĩ maigue, na akĩhonokia ndigaikĩrio mĩrũthi ĩnine. Praise the name of the living God. Tutaendelea na huko mbele. Ni wakati Paulo alikuwa anatuma barua, alienda na Dema. Sasa labda huku kuna Dema. Mungu alikutuma tu akakwambia kuwa ukishikilia huyo mtumishi na umushikilie wakati anataka aigua heho kabuti, tondu ndinaigua mbia, ndaigua kabuti ri, unjukire na gabuti na mabuku maria ndatigire. Ebu imagine saa hii kukue kunahitajika kitu, niko hapa mbele ya madhabahu na kuna kitu inahitajika tu pale, labda ni maji yanamwagika, ni kuhujia, nilikuwa nahujia, niweke microphone chini ni kwanza nitembee hapo, na labda Mungu amekuweka kwa hiyo madhabahu. Ndivyo ukiona kuna kitu si kuna mchungaji mmoja alituhubiria tukiwa na akina Joyce hapa, akatuambia ya kwamba kuna pasta fulani alikuwa anajipaka mafuta ya kupika washira twerirwo nĩ makũruga, na wakati alikuwa na kihara. Sasa unajua mafuta ya kupika, inzi zikisikia zitasikia kama ni chakula. Sasa alikuwa anafanya ta. Wewe labda ulitumwa kwa hiyo madhabahu ununue tu kavaron. Ako kataa kanafanya interruption, watu wanaacha, wanaanza kucheka, wana concentration ya ile neno alikuwa anapeana inapote. Kwĩ Dema warehirwo kanitha-inĩ, na nikĩo ũrona Paulo na ndaramaruma, Tondu ithuĩ ta ndungata cia Ngai, ũrĩa ũĩ na ma Ngai, ũrĩa ũĩ ũhoro wa Ngai, ndabatiĩ kũruma ng'ondu, ndũbatiĩ kũruma mwana. Arauga Ngai aromohera. Praise the name of the living God. Nake Ngai athiĩ kũmohera rĩ, nĩkĩo tũkoraga tũkĩhũrwo. Ũrĩa wa kũruma ndũngĩrumĩka, tondũ ũcio ti wĩra wake. Akũrathima Ngai okaga akarora kĩhoto. Ndema ĩ, ngĩkwĩra mũthina Paũlũ ĩ, nĩgetha ona igua heho akĩhunjia harĩa ũkamũnengagĩrĩria igoti. Tondũ ta imagine ũkamba kũiga microphone thĩ, ũkagĩra igoti ta rĩrĩ, ũkamba ũgekĩra, ũgakora wabunga gĩbungo gĩikarĩte ũũ. Ũrenda kũnjĩra andũ nĩ megũ concentrate tondũ woka na ihenya? Rĩu mariuga nginya kũrĩ mũndũ handũ ha concentrate ũrĩonaga agĩka tuoko ũtarenda gũgũbunga aikarĩte thĩ, so hata concentrate na neno. Praise the name of the living God. Tema tulienda wapi? Ndio maana tunapitia haya. Praise the name of the living God. Tujiulize, mimi ni Dema ama mimi ndio ninapitia haya mashida personal, ninakuta nina loss of powers and status. Kwetu tukafika tukarudi chini, tulikuwa tumetambulikana na kumbe kuna mambo tulifanya. Kwetu kulikuwa kumefensiwa vizuri, na kwa sababu ya yale tulifanya Mungu akatuachia neema ikaisha, kukakuwa ni tambarare. Praise the name of the living God. Si tuliona vile Nehemia alienda kwa mbele za Mungu kutubu na kulia mbele za Mungu, sababu aliona Yerusalemu kumebomoka, ukuta imebomoka. Ni kwa nini? Alianza kutubu, akasema nĩ mehia marĩa mekirwo nĩ baba, baba kiburi kĩ, tondũ rũthingo rĩ, maandĩko ma Ngai matwĩraga o mũndũ atuĩkagio harĩa hothe ekwenda. Nĩkĩo muonaga kwanyu gũgĩtuĩkio harĩa hothe mũndũ ekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna mahali tulitoka kwa njia za Bwana. Ningeomba tu tuweze kuinuka kwa miguu yetu. Na ninashukuru Mungu na awabariki kwa sababu ya kuvumilia. Mungu awabariki kwa sababu ya kuvumilia na kusikia neno lake. Msikahesabiwa kosa.